السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwanza kabisa twaregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia kuiona siku ya leo, siku ambayo kwa baadhi yetu twakamilisha swaumu ya siku 6 za Shawwal ambazo tulizianza kuanzia siku ya Jumapili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amehimiza jambo hili ya kwamba lisiachwe kila inapomalizika Ramadhani, basi mwenye kuweza ajitahidi kufunga na siku 6 za Shawwal. Kwa ajili hiyo kuiona siku kama ya leo ni jambo kubwa, na hatuna budi isipokuwa kusema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, kwa yoyote ambaye yuwataamali na yuwachunguza namna gani ulimwengu leo ulivyoingiwa na balaa mbalimbali, misukosuko mbalimbali na fitna mbalimbali, itambainikia mwenye kuyataamali hayo kwamba wakati huu tulioko kupata jambo linaloitwa athabat ni uzito sana, kwa namna ambavyo fitna zimeizunguka dunia, mitihani mbalimbali imeizunguka dunia, basi kupata athabat, kukita na kuwa na msimamo katika mambo ya kidini ni jambo ambalo limekaribia kuwa lina uzito mkubwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitujulisha ya kwamba zama za mwisho zikifika fitna zitakuwa nyingi. Mtume asema, inna baina yaday saa fitanan kaqita'i llaili lmudhlim, itakapokuwa bado kidogo kiyama kisimame, kutakuwa na fitna nyingi, fitna ambazo zawatatiza Waislamu. Ukitaka kuzipigia mfano katika kule kutatiza kwake ni sawa na kipande cha usiku wa giza, yaani mtu awe kwenye usiku wenye giza haoni kabisa. Ndio hizo fitna. Hizo fitna zimefikia mahali Muislamu ametatizika, amechanganyikiwa. Mtume asema zitakuwa namna hiyo hizo fitna zama za mwisho.
Zitafika mahali fitna hizo, yusbihu rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Mtu asubuhi kimwingilia ni mu'min, kiasi ifike jioni amekufuru, na mwingine ilipokuwa jioni ni kafir, ni mu'min, kiasi ifike asubuhi amekufuru. Yani mtu yuingia katika dini na kutoka bila kujijua, kwa namna hizi fitna zilivyokuwa nyingi. Ndugu zangu, kwa haya tuliyoyasema, ndio ikabainika ya kwamba hakuna kitu kikubwa kama kumuomba Mwenyezi Mungu athabat. Ni nini athabat? Athabat kama wanavyotuambia wanazuoni, huwa alistiqamatu ala alhuda, ni kuwa na msimamo juu ya uongofu. Yani ule uongofu Mungu alokujalia wewe ukawa na msimamo nao. Watamassuku bisunna, baada ya huo msimamo ushikane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fil aqwali wal af'al, za matendo na za maneno, ushikane nazo sunna za Bwana Mtume. Baada ya hapo, watarku dhunubi wal maasi, uache madhambi na maasia, wajtinabu shahawati washubuhat, na ujiepushe na mambo ya matamanio na mambo ya shubha. Wanatuambia ulama, hini ndiyo maana ya athabat. Kwanza ukite, uwe na msimamo katika dini yako, ule uongofu uliojaaliwa uwe na msimamo nao kwanza. Pili, ushikane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni za maneno na ikiwa ni za vitendo, ushikane nazo. Tatu, ujiepushe na madhambi na maasiya. Lakini na la nne, ujiepushe na matamanio ya nafsi yako na ujiepushe na mambo ya shubha. Wanatuambia hini ndiyo maana kamili ya athabat. Jambo hili unapoipitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kupata Mwenyezi Mungu amelizungumzia kwamba yeye ndiye anayewapa watu, sio watu ambao jambo hili huwa wanalo wao wenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye atakayekujaalia wewe uthubutu katika dini, ndiye atakayekujaalia wewe uwe na msimamo katika dini, ndiye atakayekujaalia wewe ukite katika dini. Jambo hili ni Mwenyezi Mungu ndiyo anayelifanya. Nenda katika sehemu ya kwanza, Suratu Ibrahim. Mwenyezi Mungu atuambia, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Yuthabbitu Allah, Mwenyezi Mungu ndio anayewapa thabati, anayewapa misimamo, anayewapa kukita. Mungu ndo anayewapa kina nani? Alladhina amanu, wale ambao wameamini. Mungu ndo anayewapa fil hayati dunya wa fil akhirah, huwapatia hapa duniani na hata kesho wapi? Akhira. Anayewajaalia wale waloamini wakawa na misimamo, wakawa na thabat ni Allahu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ndio anayemjalia mtu. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, lau sio kwamba sisi tumekuthubutisha wewe Mtume Muhammad, lau sio kwamba sisi tumekupa thabati wewe, lau sio kwamba sisi tumekupa misimamo wewe, Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, umekurubia kulemea kwao kitu kidogo, lakini sisi tukakupa misimamo, tukakupa thabat, ukaweza kukita katika haki, katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, hata wewe Mtume Muhammad, thabat ulioko nayo, misimamo ulioko nayo, hayo yote ni sisi ndo tulokupa, kwa sababu athabat ni kitu ambacho anayekitoa ni nani? Ni Allah. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatukumbusha katika hadithi maneno mazuri sana alipotuambia, inna quluba bani adama kulliha baina isba'aini min asabi'i arrahman ka qalbin wahid yasrifuhu kaifa sha. Hizi nyoyo za wanadamu, nyoyo zetu zote ziko katika kabla ya Mwenyezi Mungu, yuwazigeuza anavyotaka, yuwazigeuza anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni Muislamu kila wakati amuombe Mwenyezi Mungu dua ili Mwenyezi Mungu ampatie thabati, akite na awe na misimamo katika dini. Ni wajibu wa Muislamu kila wakati awe akimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, kwa sababu vinageuzwa namna hii. Muombe Mungu baada ya kukujalia ukaongoka ukaijua haki, usirudi tena kule ambako ulipotea zamani. Muombe Mungu akujalie baada ya wewe kutubu na ukaamua kuishika njia yake, usiregee tena kule ulikokuwa wakati wa nyuma. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie thabati. Na katika Qur'ani Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi. Kipande hichi cha aya ni miongoni mwa vipande ambavyo vyaonyesha miujiza ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kupiga ukuta baina ya mtu na moyo wake. Yaani wewe mmoja, moyo ni wako wewe mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu akaweka ukuta, wewe haufikii moyo wako na moyo wako haukufikii wewe, na ni ndani ya mwili mmoja. Wewe wakitaka kitu na moyo wako ambao ni wako haukitaki. Wewe wataka ufanye jambo la kheri, moyo wako ambao ni wako wakuzuia usifanye. Mwenyezi Mungu amekuzuia namna hii. Utamsikia mtu asema nataka kuamka alfajiri lakini nashindwa, nataka kuamka tahajjud lakini siwezi. Yani wewe wataka, lakini Mwenyezi Mungu yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mungu yuatia ukuta, yuazuia baina ya mtu na moyo wake yeye mwenyewe. Waweza ukawa wataka kuswali lakini moyo wako wakuzuia, wataka uende msikitini moyo wako wakukataza, wataka uongoke moyo wako wakuzuia usiongoke. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uipate thabati. Ndugu zangu Waislamu, tukiyazingatia haya tuliyoyazungumza ya kwamba katika zama hizi za fitna hakuna kitu kikubwa kama kuwa na athabat, kuwa na msimamo katika hii dini yetu ya Uislamu, na kwamba jambo hili analolitoa ni Allahu peke yake. Kwa kuyazingatia hayo, basi tutambue ziko njia, iko misingi ambayo wanazuoni wametuwekea na wametubainishia ya kwamba Muislamu akishikana na misingi hii, akishikana na njia hizi, basi Mwenyezi Mungu atamjaalia awe katika watu wenye thabati, watu wenye misimamo katika dini yao. Na jambo la kwanza katika hayo ni jambo liitwalo al-i'tisamu bilkitabi was-sunnah. Msingi wa kwanza Ili Mwenyezi Mungu akujalie thabati ni kushikana na Qur'ani na Sunna. Lolote unalotaka kulifanya, kwanza liorodheshe kwenye Qur'an. Je, laendana na namna Qur'ani ilivyotufunza? Naam, shikana nalo. La, epukana nalo. Liorodheshe kwenye Sunna, laendana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufunza? Naam, endelea nalo. La, epukana nalo. Hakikisha unaoyatenda yanachukuana na kitabullahi wa sunnati rasulihi wa sunnatu rasulihi, zachukuana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuhusia tushikane nayo alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Baadhi ya wanazuoni wanasema hapa Mwenyezi Mungu ametuamrisha tushikane na dini, na makusudio yake sehemu ya kwanza ni kushikana na nini? Qur'an. Hauwezi kudai umeshikana na dini wewe wakati Qur'an umeiweka nyuma ya mgongo wako. Kwanza ni Qur'ani uiweke mbele, bila shaka umeshikana na dini. Qur'ani hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani katika maisha yako umeipatia uzito gani? Je, unapokuwa na matatizo waikimbilia Qur'ani? Unapokuwa na haja zako waisoma Qur'ani? Unapokuwa katika faragha zako waipitia Qur'ani? Unapotaka kukingwa na kulindwa waisoma Qur'ani? Umeipatia uzito gani Qur'ani katika maisha yako? Basi jambo la kwanza ambalo ni msingi mkubwa wa kuipata thabat ni kushikana na nini? Na Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Baada ya Qur'an ni sunna za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume mwenyewe ametuambia, taraktu fikum amrain, mimi kwenu nimeacha mambo haya mawili, lan tadhillu ma in tamassaktum bihima, hamutopotea maadam mumeshikana na mambo mawili hayo, hamwezi kupotea. Mambo gani hayo? Kitabullah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema nimeacha haya kwenu na mukishikana nayo kamwe hamuwezi kupotea, kwa sababu haya anayeshikana nayo thabat Mwenyezi Mungu atamjaalia. Huu ni msingi wa kwanza ambao ni kila mmoja katika mimi na wewe akae kujichunguza, ameupatia msingi huu uzito gani katika maisha yake, ameipatia nafasi gani Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume. Akijiona mtu kwamba amezipatia ile daraja ya kwanza, basi alhamdulillah. Lakini ikiwa amezieka baada ya mambo mengine, kisha ndio kuna Qur'ani, lakini akimaliza mambo mengine kuna hadithi, sunna za Mtume, basi ni mtu abadilishe, atoke huko aende katika kutanguliza kitu cha kwanza kitabullah na kitu cha pili sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa pili katika misingi ambayo itatusaidia Mwenyezi Mungu atujalie katika hii dini tuweze kuwa na misimamo na hizi fitna zilizoko zisitutatize. Msingi wa pili wanatuambia ni dhikrullah, kumdhukuru nani? Allahu tabaraka wa taala, kumtaja Allah. Wamtaja Mwenyezi Mungu wewe? Ulimi wako unao kawaida ya kuleta adhkar? Unao kawaida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Dhikrullah. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira. Kuna alaka gani baina ya athabat na dhikrullah? Enyi muloamini, munapopatana na vipote, yani munapokuwa katika mapambano ya jihad, kwanza muwe na thabat na mumtaje Mungu. Mbona tusiambiwe kuweni na thabat na mutumie silaha vizuri? Tuko kwenye mapambano sisi, tushakutana na adui, ilikuwa ni tuambiwe kiteni, muwe na misimamo hapo, alafu mutumie silaha vizuri, alafu mutumie mbinu za kivita vizuri, alafu mujipange vizuri. Lakini la, mukikutana na adui kiteni na mumtaje Mungu. Wazi kabisa kwamba kule kumtaja Mwenyezi Mungu ni katika mambo ambayo yatakupatia wewe thabata hata kwenye vita, ni katika mambo ambayo yatakupatia wewe kukita na kupata msimamo hata kama uko katika hali ngumu ya sampuli gani, kwa sababu mbele yako umetanguliza nini? Dhikrullah. Wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo msingi wa pili, na katika masikitiko makubwa jambo hili la karibia kwamba halipo katika vinywa vya wengi wetu, la karibia kwamba limepotea. Kumdhukuru Allah, kila kitu chatajwa, kila kitu cha kumbukwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kutajwa kwake katika ndimi kumekuwa ni kitu kidogo sana, na ni kama tunavyosema kila mara, Mwenyezi Mungu hatajwi kwa uchache, Mwenyezi Mungu yuatajwa kwa wingi. Ukizipitia sehemu zote zinazotaja kwamba umtaje Mungu, zimekuhimiza ya kwamba umtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, na wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache Qur'an imewataja kwamba wanafiki, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni msingi wa pili, na Mwenyezi Mungu yuatajwa kwa wingi. Msingi wa tatu ambao umetajwa wa Muislamu kupata thabat, aweze kuwa na msimamo katika dini yake, hata kukatokea upepo wa fitna zipi, kukatokea sijui wimbi gani, yeye yuko pale pale na misimamo yake ya kidini habadiliki. Imetajwa ni jambo linaloitwa al-iltifafu haula al-ulama, kuwa karibu na wanazuoni, kuwazunguka wanazuoni, kusikiza naswaha na ushauri na maneno ya wanazuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna watu aliowapatia daraja baada ya manabii, basi ni ulama. Hakuna kama ulama katika ile daraja ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Utatafuta utatafuta, hautompata anayemfika mwanachuoni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefikia mahali kutuambia ulamau ummati ka anbiyai bani Israil, ulama wa ummati wangu, wanazuoni wa umma wangu ni sawasawa daraja yao na manabii wa zama za Bani Israil. Wale waliokuwa wakipewa utumi zama zile, basi daraja walioipata iko sawa sawa na wanazuoni wa ummati Muhammad. Lakini hawa ni wanazuoni, si manabii. Wale manabii, hawa wanazuoni hawa ambao ndio wanaotia saini kwa niaba ya Mungu. Ukimuuliza mtu jambo hili lafaa ama halifai, akakwambia jambo hilo ni haram, Mwenyezi Mungu amesema, ni kwamba yeye yuwaongea kwa niaba ya nani? Ya Allahu tabaraka wa taala. Yani yule mtu kuanzia sasa lile jambo ataliepuka. Chanzo cha kuliepuka ni wewe umemwambia kwamba jambo hili ni haramu, na wewe ulipomwambia ilikuwa wamwakilisha nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Wameipata daraja kubwa ya namna hiyo ya kuzungumza kwa kumwakilisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia, walau radduhu ila Allahi wa ila rasul la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, lau kutatokea matatizo yaregeshwe kwa Mwenyezi Mungu na Mtumi, wanazuoni wangeliyatambua hayo. Umma unapopatwa na fitna, wengi wao huzitambua wakati zaondoka zile fitna, lakini ulama huzitambua kuanzia zaja. Watu wengi huwa hawatambui kwamba hii iliyokuja ni balaa, hunu ni mtihani. Wakati yaondoka ndo huwa wafungua macho, wakati ulama huwa wameshafungua macho kuanzia yaja, na ndio maana daraja yao ikawa ni kubwa. Mwenyezi Mungu ameinyanyua daraja yao. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, waliopewa ilmu Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja kubwa, daraja nyingi. Hawa alulama wanazuoni katika kuwapigia mfano wamewafananisha na nyota, vile ambavyo mbinguni waona nyota, na ukiwa uko kwenye usiku wa giza, uko kwenye mwitu, kwenye majangwa, kwenye mabahari, nyota hizo ndio zitakuongoza njia mpaka ukafika kule ulikokuwa waenda. Wanazuoni wasema ndio ulama. Ulama ndivyo walivyo. Pale unapokuwa kwenye giza umetatizika, hujui ufanye nini, haujui ushike njia gani, watakaokutoa uione njia uende upande gani, ni kina nani hao? Ni ulama, ni wanazuoni. Sasa hawa wanazuoni hawa, kinachotakikaniwa ili mtu aipate thabat ni kuwazunguka mara kwa mara, kuketi na wao mara kwa mara, kusikiza maneno yao, kufuatilia zile mafunzo yao, kwa sababu hapo ndani utakuwa wapata maneno yanayokujalia wewe ukite katika dini yako na uwe na misimamo. Ingawaja kama kuna watu ambao hukimbiwa wakati wetu hunu sana sana ni kina nani hao? Ni hao ulama. Wengine hudhania kama akiketi karibu naye, jambo la kwanza, la pili haramu, la tatu, la nne haifai, la tano, la sita, yani itakuwa hakuna maneno mengine, ni kuharamishiana na kubidiishiana tu, hakuna lingine litakalotendeka. Mtu huona bora nkakae kule, bora nde kule, bora nde kule. Hao ulama ndo wa kuketi na wao, hao ulama ndio wa kusuhubiana na wao. Katika jambo hilo mtu Mwenyezi Mungu atamjaalia aipate ile athabat na apate misimamo katika dini, kwa sababu mafunzo yao yote yanaelekeza huko. Tumalizie jambo la mwisho kulingana na haya ambayo leo tumeyapanga. Jambo la mwisho katika mambo atakayokujalia upate athabat, uwe na misimamo mizuri katika dini yako, hata kukitokea fitina gani na balaa gani huna matatizo, ni jambo linaloitwa atakhalluqu bi khuluqi sabr, kujipamba na tabia ya subra, kujipamba na tabia ya kusubiri. Unapokuwa na tabia ya subra, basi mawimbi yatapija yatapija, lakini wewe uko pale pale umeshikilia, haubadiliki. Unapokuwa tabia ya subra hauna, ndiyo pale ukiguswa leo na kesho tu tayari hata dini uko tayari kuiacha, hata kwenda kufanyiwa maombi kule kwengine wataka ukafanyiwe, kisa na sababu kuna kamtihani kadogo kamekufika na umejaribu jaribu huku, umeona mbona hazitatuki, wacha nende kule, subra yote imepotea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pamoja na waliomwamini katika masahaba wa mwanzo mwanzo walifungiwa katika ile hisaru shi'b takriban miaka 3, na watu wako hapo na hawabadilishi misimamo yao, wana ile athabati ya kisawasawa. Miaka 3 wamezuiliwa riziki, wamezuiliwa kila kitu, hakuna biashara, hakuna kuuza wala kununua, hakuna kuoa wala kuolewa, wametengwa, wameketi kwenye pango mpaka watu wakafikia kula majani ya miti kwa zile shida na taabu na njaa. Lakini hakuna hata mahali pamoja ambapo kuna mtu alisema salala muda wote hunu, wacha bana nibadilike. Watu walikuwa pale pale wamekita.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amejipumzisha namna hii kwenye mkeka. Mmoja katika masahaba akaja, ya Rasulullah, tuombee Mungu matatizo yaishe, angalia namna tunavyopata tabu. Wako katika mji wa Makka, wanadhalilishwa, wanateswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajikusanya kusanya, akainuka, akamwambia yule sahaba, haya ambayo yatokea hivi sasa ukilinganisha na yale ambayo wenzenu yaliyopata zamani, bado. Mtume asema mmoja wao zamani alikuwa yuwaekewa msumeno juu ya kichwa chake, yuambiwa badilika ama tutakugawanya pande mbili, na mtu yuabakia pale pale na yuagawanywa pande mbili mpaka yuanguka pande viwili, hajabadilika. Ile athabati na subra, ile subra unapokuwa nayo ndiyo pale utakapoona mazito yote kwako yatakuwa mepesi, matatizo yote kwako itakuwa hakuna neno, kwa sababu umejipamba na khuluqus sabr. Ndugu zangu Waislamu, wakati ambao tumeufikia hii leo, wala hatujui watoto wetu watakuja kuona wakati gani. Manake mambo ambayo hii leo duniani yaendelea, mambo ambayo yafanyika katika ulimwengu hunu, Mwenyezi Mungu ndo anayejua kizazi kijacho kitakuja kuona mambo ya aina gani na kitakuja kuishi katika hali gani. Tuko katika wakati mbaya sana, tuko katika zama mbaya sana. Mwenyezi Mungu usipomuomba akujalie thabati katika dini, wallahi utakufa wewe na ilhali warandaranda huku na kule, na pengine Mungu asijalie uende ukafe uko katika sehemu za dini zingine na katika mambo mengine. Mwenyezi Mungu atuokoe na atulinde na mambo hayo. Leo sisi tumefikia mahali Muislamu yuko tayari aende akapige goti, afunge na macho, aekewe mkono kichwani, aombewa kwa sababu tu ana matatizo. Ati amekwenda kwa shekhe yule pale haikuwa, kwenda kwa ustadhi yule haikuwa, wacha nde huku. Daraja hizo zimefika kwetu, na haya ni mambo ambayo yalikuwa hayana siri, yalikuwa yafanyika na kwenye mitandao tukiyaona zile video zikisambazwa, zikienezwa, namna gani hali imefikia hapo. Mabinti wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, haswa hao ndio balaa kabisa. Tumefikia mahali kwa hawa ndugu zetu pia, hawa wanasiasa wanapovitaka hivi viti vyao, mimi sijui huwa wakifanya nini, lakini huwa utaona kwenye mitandao baadhi ya yale wanaoyafanya, huwa kwao si tatizo. Atakwenda akapige goti aombewe. Hawatoki kwenye makanisa, kiufupi hawatoki, kisa na sababu ataka tu apate cheo cha kwamba ale tu vizuri, yani si kwamba alikuwa hali yuala sasa, lakini ataka ale vizuri. Ikiwa ulimwengu huu tulioko tumefikia daraja hizi, imani zetu twazichezea namna hizi, kesho daraja zitakuwa gani? Ikiwa leo ulimwengu ni huu tunaouona, mambo yatangazwa hadharani, yatiwa kwenye mitandao, yatangazwa, yapigiwe upatu, waume washikane, wake washikane, kuisha watu waende kama hata wanyama hawaendi hivyo. Ikiwa dunia tuliyoko imetufikisha hapa, hii ya kesho na ya kesho kutwa itakuwa katika hali gani kwa kizazi kinachokuja na watoto ambao hawajazaliwa? Bila shaka hiyo hali itakuja kuwa hali mbaya zaidi. Nimemsikia mmoja katika wanazuoni akizungumza hivi majuzi katika siku ya Eid kwamba kilichokuwa kikifanyika juzi cha ulimwengu mzima, sijui wasajiliwe hawa nini wanaume kwa wanaume, haya ilikuwa ni wimbi la kwanza, bado wimbi la pili, bado wimbi la tatu. Wale watu si wajinga, wameyapanga yale mambo kwa stages kabisa na vituo. Tutaanzia hapa, tuende hapa, tuende hapa, tuende hapa, tuende hapa. Lile lilikuwa wimbi la kwanza tu. Tuone mtafanya nini, mtaandamana, mtapiga kelele. Ewa, sasa kuna na mawimbi yatafuatia. Mwenyezi Mungu asijalie. Lakini kwa maneno hayo ambayo tumeyasikia kwake, sasa kuje masindano, umekwenda wewe kutaka tiba, kumbe sindano uliodungwa sijui za kutia hisia wewe kama mwanamke. Tufikie kwenye mavyakula na wapi.
Hii dunia yaenda wapi? Katika hali hizi ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tukite katika hii dini. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na misimamo, kuzuke ya kuzuka, lakini sisi tuko pale pale, hatubadilishwi na jambo. Kutokea kutokea, lakini sisi bado tuna misimamo yetu ile ile, hatubadiliki. Sisi na walio wetu bado tumeshikilia dini ile ile, msimamo ule ule, mpaka tufe, twende tukakutane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya tulioyasema yote ni kwa taufiki ya Bwana Mola Jalla Jalalu. Ikiwa tumepata ni taufiki yake, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuthubutu katika hii dini. Mwenyezi Mungu atupatie istiqama. Mwenyezi Mungu atupatie kukita. Mwenyezi Mungu atujalie tusibadilishwe na jambo lolote, tufe na huku twasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.